Baada ya mchezo wa Yanga na Fountain Gate kumalizika hapa KMC Complex, kama kuna wachezaji ambao walikuwa na kiwango bora eneo la katikati kwa upande wa Fountain Gate, basi alikuwa ni Abdalla Kulandana akicheza eneo la katikati. Tu mara baada ya mchezo huo kumalizika, alikuwa na haya ya kutueleza kilichowasibu zaidi, lakini wanajiona wapi kama Fountain Gate. Bwana Dula, umekuwa na mchezo mzuri kabisa, lakini mmepoteza mchezo kwa goli nyingi. Pengine game ilikuwaje?
Game ilikuwa ngumu kwa upande wetu kwa sababu tulijipanga kwa plani yetu, lakini tumekuja tumepotea padogo sana, tumepoteza mchezo. Lakini kama tungetriki kwenye plani yetu tusingepoteza mchezo wa leo.
Pengine pressure ilikuwa kubwa sana tofauti na kile ambacho mlijiandaa nacho kwenye uwanja wa mazoezi.
Amna, ni makosa tu ya mtu mmoja mmoja ndo alitufanya mchezo wa leo tupotee, lakini plani ya mwalimu alituelekeza vizuri na kila mtu alishika. Sasa mwalimu akishatoa plani inabaki kwa wachezaji wenyewe kushika yale maelezo ya mwalimu aliyotoa. Kwa hiyo sisi tumepotea kwa mistake za mtu mmoja mmoja tu.
Ziada ya maandalizi pengine ilikuwaje kuzidi mechi nyingine nyingi sana ambazo mmezicheza kwa mchezo huu wa dhidi ya Yanga?
Maandalizi yalikuwa mengi na mazuri kwa upande wetu sisi, na maana kama tungepata pointi moja au tatu ingekuwa na maana kubwa sana kwenye timu yetu na pia kwenye msimamo wa ligi, lakini yote ya yote tumepoteza. Sisi tutajipanga katika michezo inayokuja mbele yetu tufanye vizuri.
Mlianza vizuri sana lakini mechi za kumaliza raundi ya kwanza mambo yamekuwa mabaya. Pengine mnafikiri shida nini sana kwa ujumla?
Shida kidogo kwa upande wetu sisi, tulianza kwa nguvu. Kwa hiyo tulivyoanza kwa nguvu, baadaye timu ikawa inapotea kidogo kidogo, lakini mwalimu kayaona haya na tutarudi kwa raundi ya pili kujipanga kuanza kama tulivyoanza raundi ya kwanza.
Unajiona wapi pale ambako tunakwenda kuanza mwaka mpya na kasi yako tumalize?
Amna, naomba tu Mwenyezi Mungu azidi kunijalia hivi nilivyokuwa, nimalize michezo inayobaki mbele yangu na tuangalie mwisho wa msimu nitakuwa wapi.
Simu zinaita?
Zinaita nyingi tu.
Kwa tuombe dua.
Mungu anapobariki inshallah.
Bwana poa ndugu yangu.
Haya, poa.
Bwana, mchezo umemalizika hapa KMC Complex. Yanga anaondoka na ushindi wa bao 5-0, lakini wapo mashabiki ambao walivalia jezi zao za Fountain Gate, bila shaka walikuwa tofauti na kile ambacho Yanga walikuwa wanakihitaji leo. Father kwema? Kwema.
Kwema.
Pole sana kwa matokeo.
Nashukuru.
Wakati unakuja uwanjani pengine ulitegemea tofauti na hiki ambacho leo umekishuhudia.
Nilitegemea kuondoka na pointi 3.
Lakini imekuwa tofauti.
Imekuwa tarajio na mategemeo.
Shida nafikiri ilikuwa nini?
Mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Ukicheza ukikosea kidogo wanakuadhibu. Tumecheza vizuri ila tumekosea kidogo wametuadhibu. Tunashukuru mechi imeisha vizuri, hamna majeruhi. Tunaendelea kujipanga kwa mechi inayofuata.
Pengine Yanga walikuwa bora hasa kwenye maeneo gani ambayo unaamini hata kama mngekuwa bora kwa asilimia fulani bado mngepoteza mchezo?
Walituzidi sehemu ya katikati. Walikuwa bora sana. Tumefanya makosa pale kipindi cha kwanza katikati wakatufunga goli 3. Kipindi cha pili tumerekebisha kidogo, tumebana bana, lakini hatuwezi kumlaumu mwamuzi wa nini, mechi imemalizika vizuri. Tunarudi Babati kwenda kujipanga kwa mechi inayofuata.
Kwa timu bora imeshinda.
Aliyokuwa vizuri leo kashinda. Hatuna namna.
Na mnamaliza mwaka vibaya, tafsiri yake ni nini?
Leo tumefungwa. Kwa leo tumefungwa, tumemaliza mwaka vibaya, tumefungwa. Iliyokuwa bora imeshinda. Tunaanza kujipanga kwenye mechi zinazofuata.
Bwana, shukrani na kila laheri kwenye michezo yenu inayofuata mwakani. Shukrani.